Big up NTV sababu ya hii story. Sasa kuna ubazenga kwa hapa chini anaitwa Seth Mwabe, kijana mdogo wa miaka 26, usikii bana ameshikwa na makarau sababu inasemekana ameibia kampuni ya betting 11.4 million. Bana huyu kijana mazee kikam kwa story ya computer. Ni legit mazee, ebu cheki setup yake. Sasa huyu bazenga mazee anaishi pande za Tatu City. Okay, hapa ndio mahali story inaanza. Julai betting company ilikuja mazee kwa wase wa bank fraud ikawaambia, "Hey, ni aje usikii mazee tumechapanishwa 11.4 million." Sasa si ni hao ma DCI sasa mawase wa bank fraud sasa waingie mboka kujua, hey, rada imehappenaje 11.4 million ikapotea. Wakaingia mboka, wakaingia mboka, wakaingia mboka. Sasa usikii mazee after kumaliza kufanya investigations wanakuja kupata kumbe mazee ule mwenye alitoka na hizi maganji ni Seth Mwabe. Sasa si makarao wakashikana wote wakatoka senta yao wakaenda pande ya Tatu City, wakaenda mazee ndio wakafika kwa Seth. Kufika kwa Seth mazee akaogopa kufungua keja. Kuogopa kufungua keja usikii bana, makarao hawakuwa na budi ila kuforce in, waka break in, yani waka break in mazee, wakaingia ndani. Kuingia ndani mazee, wanapata Seth ametulia tu kejani mazee. Seth anaulizwa rada, unafanyanga nini? Seth anasema yeye ni cyber security engineer. Anaulizwa umekuwa cyber security engineer kutoka lini? Anasema kutoka 2017. Anaulizwa na campus uliwacha lini? Akasema akiwa second year. Juu mazee story kwa hapa ni ati huyu bazenga ni university dropout wa pande ya Meru, lakini mazee hata akikwanga ni dropout mazee ikikam kwa mambo ya tech tech, mambo ya computer, huyu ni bazenga mwenye jua anachapanisha kampuni mpaka zinasikia vizuri. Sasa kuna story naona wase wanaongea hapa hivi, story ya hii akili ya uboy kama ako 26 na hiyo akili, by the time huyu bazenga anafika miaka chwani, unaimagine bazenga anaweza kuwa na capability. So story ni akili kama hiyo inafaa kufungiwa kwa jela ama inafaa kuchukuliwa tu mazee iwekwe mahali pazuri, sababu huyu bazenga pengine angekuwa na kazi, pengine angekuwa anafanya hiyo shughuli ya kuiba. But aidhuru, so huyu bazenga mazee itakuwa ni kuchukua wakili, atachukua wakili mnari hapa hivi, si ni achukue tu Cliff Ombeta ama achukue Danstan Omari. Danstan Omari kama ametetea watu wameiba mpaka milioni mamilioni 300 hata mabilioni. Sasa hii kesi ndogo ya 11.4 million Omari itamshinda kweli? Sidhani kama itamshinda, but aidhuru, acha tutaona mazee itakuwa na namna gani bana. Lakini Seth Mwabe, hey, hats off, hats off mazee, hey,